Tumsifu Yesu Kristo, watazamaji wa IMANIHAI TV. Yangu majina ni Suzana Rafael Mbiki. Kipindi ni Ya Kale ni Dhahabu. Leo basi tutakuwa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Father, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa majina naitwa Padre Joseph Nkusi, paroko msaidizi wa parokia ya Pande Msakuzi. Asante.
Father, ni sababu zipi ambazo zilipelekea anguko la dola ya Rumi iweze kukua na kuibuka?
Basi kabla ya kuona anguko la dola ya Rumi, nianze kwa kuwakumbusha wapenzi watazamaji wetu. Kipindi hichi ni kipindi cha Ya Kale ni Dhahabu. Kwa muda mrefu nilikuwa nikifanya vipindi hivi peke yangu, na kwa siku ya leo tuko na mwandishi kama mnavyoona. Tumekwisha kuona vipindi vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya historia ya kanisa tangu mwanzo wa kanisa lile la mwanzo, kipindi cha madhurumu, mpaka tunapofika kipindi ambacho tunaona mfalme mmojawapo wa Warumi anakuja kulitendea mema kanisa ambaye ni Konstantino. Sasa baada ya kanisa kuwa huru kwa ile tamko la Milani ambapo kanisa lilitangazwa kuwa huru, likaachiwa kuadhimisha mambo ya dini, mambo ya sala, likaachwa huru kusherekea masuala ya imani na kadhalika. Hayo yote yaliwezekana kwa sababu utawala kipindi hicho ulikuwa upande wa kanisa. Sasa katika kipindi cha historia na maisha ya mwanadamu tunaona baada ya miaka kadhaa dola ya Rumi ilianguka. Dola ya Rumi ilianguka. Kuanguka kwa dola ya Rumi, naomba mpenzi mtazamaji tufahamu, kuanguka kwa dola ya Rumi sio kuanguka kwa kanisa. Kuna baadhi ya watu wanachukulia hivyo kwamba dola ya Rumi ilivyoanguka basi na kanisa lilianguka. Hapana, dola ya Rumi ilipoanguka kanisa liliendelea kuwepo mpaka hivi leo tunavyozungumza. Sasa kanisa ama dola ya Rumi ilianguka kwa sababu zipi? Nadhani hilo ndio swali lako, si ndio? Kuanguka kwa dola ya Rumi tunaweza tukasema ziko sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ilikuwa ni rushwa ambayo ilikuwa imekithiri. Baadhi ya viongozi wa Kirumi, watawala pamoja na maafisa mbalimbali walikuwa wana tabia hiyo ya kula rushwa. Umeona? Baada ya kukusanya mapato kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa, walikuwa wakijilimbikizia mali wenyewe. Na hata vyeo vilikuwa vikitolewa kwa rushwa. Walikuwa waangalii uweredi, walikuwa waangalii utendaji, walikuwa waangalii uwezo wa mtu. Matokeo yake taifa sasa likakosa viongozi wenye moyo wa uzalendo, likakosa watu wenye moyo wa kujituma, huduma za jamii zikawa zinakosekana, maisha ya watu yakawa magumu kwa sababu ya rushwa.
Samahani nikukatishe kidogo. Na katika kipindi hicho, yani dunia ilikuwa ikitawaliwa na dini moja, haikukuwa na upande wa Waislamu na Wakristo ama?
Naam, tunapozungumza kuanguka kwa dola ya Roma, maana yake dini zilikuwepo mbili, dini ya Kikristo na dini ya Wayahudi. Hapo dini ya Uislamu ilikuwa bado, dini ya Kiislamu ilikuwa bado haijaanzishwa ama haijaibuka. Sasa nimetaja sababu ya kwanza, rushwa ambayo ilikuwa imekithiri, ambayo ilizorotesha utendaji wa utoaji wa huduma katika maisha ya watu katika makoloni. Sababu ya pili ni migogoro ya ndani kwa ndani. Taifa hili la Warumi lilikuwa ni taifa kubwa kama tulivyoona kwenye vipindi vya historia, liliweza kusambaa maeneo mengi kuanzia Roma kwenyewe unakuja mpaka hadi huku Israeli, lilikuwa linasogea linakwenda mpaka maeneo ya Asia, kwa Asia, umeona. Sasa kukawa kuna mipasuko ya ndani kwa ndani. Hii mipasuko ambayo ilitokana na utengano, ilitokana na hali ya kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Matokeo haya vurugu vurugu, unaona kabisa ilianza kipindi kuna mtawala mmoja anaitwa Domitiani. Yeye aligawa dola ya Roma katika sehemu nne, yani katika majimbo makubwa manne. Tayari unaona mpasuko sasa unaanza kutokea kwa sababu moja ya kitaifa ni kama unaenda unapungua. Miaka ya baadaye kidogo huyu Konstantino alikuja akaligawanya dola hili katika sehemu kubwa, katika mikono miwili, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Upande wa mashariki ambapo makao makuu yalikuwa ni upande wa magharibi makao makuu yalikuwa Roma, na upande wa mashariki makao makuu yalikuwa Byzantine ama Byzantino. Kwenye mwaka wa 324 huyu Konstantini, mfalme huyo Kaisari, mtawala wa Kiroma, mtawala wa Kiroma alikuwa anaitwa Makaisari, alihama Kutoka Roma kwenda kule Byzantine, ambapo kwa sasa tunaweza tukasema ni Uturuki. Bila shaka utakuwa unafuatilia tamthilia ya kina Ottoman, basi ndo mazingira yale. Alienda kule na kuenda kujenga mji ambao ulijulikana kama mji wa Constantinople. Akajenga na kanisa kubwa kabisa ambalo lilikuwa linafahamika kama Hagia Sophia. Sasa hivi tumesikia lile limekuwa ni msikiti na baadhi ya eneo limegeuka kuwa makumbusho. Lakini Constantino alilijenga kwa heshima Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, lakini sasa linatumika hivyo. Watawala wengi kule ni Waislamu, kwa hiyo umelibadilisha matumizi. Sasa alipoondoka sasa kutoka Rumi kwenda kule kwenda kule Byzantine, tayari unaona mtengano ulitokea, kwa sababu ukiangalia huku Rumi wanazungumza Kilatini, kule upande wa mashariki wanazungumza Kigiriki. Umeona? Kwa hiyo kuna tofauti kati sasa ya tuseme umoja wa kitaifa ukawa kama unaenda unapotea, na hivyo ikawa ni ngumu kukusanya nguvu ya pamoja, na hata kama wanapata maadui kuweza kuwakabili ikawa ni ngumu. Sababu ya tatu ni upinzani kutoka nje ama uvamizi. Kuna watu walikuwa wanaitwa Mavandals, walikuwa ni watu ambao wana asili ya Kijerumani, makabila ambayo yalikuwa na asili ya Kijerumani, ambao wao walikuwa wanatokea maeneo ya kaskazini ama maeneo ya kati ya Ulaya. Hawa walikuwa wanapita wanaingia kwenye maeneo ya dola ya Rumi, wanapiga watawala pale, wanaweka utawala wao, wananyang'anya mali, wanateka misafara ya kibiashara ya Warumi, na hivyo wanaweka utawala wao. Sasa hawa waliweza kufika mpaka Roma na kumwangusha Kaisari alikuwepo pale. Kwa hiyo tunaona kwenye mwaka 479, 76 dola ya Rumi ilianguka upande wa huku magharibi, lakini upande wa mashariki kule kwa kina Ottoman kule utawala uliendelea mpaka hadi kwenye mwaka 1400 na ndio ulipokuja kuanguka rasmi utawala wa Kirumi. Kwa hiyo tunaposema kwamba dola ya Rumi imeanguka, kuanguka kwa dola ya Rumi, wataalamu wa historia wanasema yani kuanguka kwake kulikuwa ni kidogo kidogo, kama ilivyo ulivyo ule msemo ambao tunasikiaga mara nyingi kwamba Rumi haikujengwa kwa siku moja. Basi hata Rumi kuanguka haikuanguka kwa siku moja. Kwa hiyo hata hawa wavamizi walivyoingia na kuanza kuipiga Rumi na kuchukua maeneo, ni kama tu walikuwa wanamalizia kazi ambayo ilikuwa imeshafanywa tangu muda mrefu, ambayo ilifanywa na wao wenyewe, kama tunavyosema Waswahili kwamba mjenga nchi ndio mbomoa nchi. Kwa hiyo wenyewe wananchi walikuwa hawako vizuri. Kwa hiyo hata walivyoona maadui hao wanaingia, wengine waliwashirikiana nao wakaona kama wakombozi.
Na watazamaji wa IMANIHAI TV wangependa kufahamu ni kitu gani ambacho kilipelekea kudidimia kwa dola ya nchi mpaka kupelekea kufutika kabisa katika uso wa dunia.
Nimekwisha kusema kwamba sababu zilizopelekea kudidimia ni hiyo rushwa iliyokithiri, migongano ya kimaslahi na migogoro ya ndani, na tatu nikasema uvamizi kutoka nje. Hizo ndio sababu kubwa.
Unadhani watazamaji wa IMANIHAI TV wamepata funzo gani kupitia dola hii ya Rumi?
Mafunzo yapo mengi, kwamba tunaweza tukasema kwa kukazia ule msemo wetu ambao tumeuzoea, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Umeona eh? Hata we mwenyewe una mwisho. Kama una mwanzo, hata mi pia nina mwisho. Hata wewe mtazamaji wetu una mwisho. Kwa hiyo dola ya Rumi jinsi ilivyokuwa ikisikiwa, ilivyokuwa na mabavu inatisha, usingeweza kutegemea kama ingeweza kuanguka siku moja na kusambaratika na kusaulika katika uso wa dunia. Kumbe usijisahau ndugu yangu. Umeona eh? Kama kila kitu kina mwanzo na kina mwisho, na sisi tujitafakari, tujue hata na sisi maisha yetu yana mwanzo yana mwisho. Na hii pia ni funzo zuri kwa wanasiasa. Sio wa hapa nchini kwetu, mseme kanukuu vibaya, hata wa huko nje, sio wa hapa kwenye nchi yetu. Naomba tuelewane vizuri. Wanasiasa wale ambao wanasema labda mimi chama changu hakiwezi kutoka madarakani, aisee utatoka. Kitang'oka. Kwa sababu kama dola ya Rumi ilianguka na ilikuwa imejizatiti, ilikuwa imejipanga, ilikuwa na uongozi mzuri kabisa, ilikuwa na utawala wenye vipaji, wanajeshi na kadhalika, lakini ikaanguka hivyo. Kwa hiyo hata na sisi ambao tuna madaraka, tuna vyeo, iwe katika jumuiya ndogo ndogo, iwe katika parokia, iwe katika familia, ujue una mwisho. Kuna mahali utafika, utafikia mwisho. Asante.
Ni matumaini yangu utakuwa umechota na kujifunza mambo mengi, mengi, mengi zaidi. Cha muhimu zaidi ni kujua kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Susan Mbiki. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Asante.